Ahlan wa sahlan wa bin marhaba, mpendwa mtazamaji, karibu na asante sana kwa kuchagua BULLEMQ TV, na mimi ni Hussein M. Shabani. Shukran sana kwa kutazama makala ya kwanza ya BULLEMQ TV, haya yakiwa ni makala ya pili. Mada ya leo tunazungumzia kuhusu kupata na kukosa. Ifahamike kwamba kupata na kukosa, anayepanga ni Maulana, anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mara nyingi nafsi ya mtu yeyote siku zote itatamani kupata kuliko kukosa. Hii ni kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye anayependa hanasa, ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri vitokee kwake tu na wala si kwa mwingine. Kwa hiyo siku ya leo tutatazama mambo matatu ambayo mwanadamu sio yeye anachagua ila anajipata sehemu ile. Cha kwanza, mwanadamu hawezi kuchagua kuzaliwa katika familia maskini ama familia tajiri. Sisi wote tunajipata katika familia ambazo Maulana kapanga tuzaliwe pale. Kitu cha pili ni kwamba hakuna mwanadamu anayepanga siku yake ya kufa. Siku hiyo pia inapangwa na Muumba. Na kitu cha mwisho ambacho ni kwamba mwanadamu huwa hapangi katika maisha yake ya kila siku yeye kuwa maskini. Anayepanga maskini na matajiri ni Maulana. Na ina mantiki kwamba ama ina maana kwamba maskini lazima amfanyie kazi tajiri. Maana sisi wote tukiwa matajiri, nani atamfanyia kazi mwenzake? Nani atafanya kibarua? Nani atasukuma mkokoteni? Nani atamchotea mwingine maji? Nani atakubali kuwa kijakazi katika nyumba ya tajiri mwenzake? Kwa hiyo ina mantiki kwamba katika maisha lazima tuwe na mgawanyiko wa kupata na kukosa. Nafsi ya mwanadamu hutamani sana kupata kuliko kukosa. Lakini nakuomba mtazamaji ukumbuke kwamba wewe ukilia kwamba viatu ulivyonunuliwa ni vibaya ama havipendezi, kuna mwenzako hata miguu hana. Wewe ukisema kwamba chakula kilichopikwa sio kitamu, inafikia hatua watu wa mijini kama Nairobi wanatupa chakula barabarani. Kuna wenzetu maeneo kama Turkana na kwingineko watu wanakufa njaa. Kwa hiyo nachokuomba wewe mtazamaji ni kwamba kuwa mwenye shukurani. Kidogo unachokipata mshukuru aliyekuumba. Chochote unachokipata kumbuka kwamba aliyekusaidia kukipata umshukuru, maana maskini na tajiri hakuna tofauti, wote ni wanadamu. Mimi ni Hussein M. Shabani. Kabla sijaondoka nikwambie kwamba kununua gazeti jioni ni sawa na kumuoa mwanamwali ambaye anakuzidi miaka, nikiwa na mantiki kwamba tayari ile gazeti itakuwa imesomwa na wale walioinunua asubuhi. Ungana nasi katika makala mengine ya BULLEMQ TV, nikikwambia kwamba hapa ndo nyumbani.